Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, watu wa Mungu mbarikiwe sana sana sana. Ninawapenda katika Kristo. Nawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, kwa majina yangu naitwa Naomi Bonifasi, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, sana wakati kama huu tunajiweka mikononi mwako tukiomba neema zako na baraka zako. Baba, chakula hiki tunapoenda kukila katika ulimwengu wa roho, tukashinde, tukawe nguzo, tukawe jiwe. Baba, mapepo yashindwe, wachawi washindwe, waganga wa kienyeji washindwe, kila aina ya uchawi wao, kila aina ya magonjwa tunayapindua kwa jina la Yesu. Tunachoma moto kwa mamlaka jina la Yesu. Tunajifunika damu ya Yesu Kristo. Tunavunja kila roho za vilipizi na visasi, roho fatirizi, tunateketeza kwa jina la Yesu. Toka shetani kwa mamlaka jina la Yesu. Ninakukemea, toka kwa jina la Yesu. Oh Bwana Yesu, asante kwa kuwa kila mmoja atakayekwenda kusikia neno hili akakue katika kiroho, maisha ya kiroho na ya kimwili, akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, tunakwenda kusoma. Kichwa cha somo kinaitwa Sisi tu wageni mbele zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu wageni mbele zako, mbele za Bwana. Sisi tu wageni mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote ni kama kivuli. Siku zetu duniani wala taraji ya kukaa hapana. E Bwana, mstari wa 16, E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tujenge nyumba, tujenge nyumba. Tunaishia hapo, ila maandiko yanaendelea. Sisi tu wageni mbele zako, sisi tu wasafiri tu hapa duniani. Si mahali petu, sio mahali pa kujisifu, sio mahali pa kujiinua, sio mahali pa kutaka usifiwe sana, uinuliwe sana. Ni wakati wa kutafakari. Kama unapopita barabarani unaona majani yanastawi, tafakari nani aliyeyaweka hapo hayo majani. Alafu tafakari ukipita ukalikata lile jani, ulione kama baada ya dakika litaendelea kustawi. Na wanadamu ndivyo tulivyo, tuko kama kivuli, tunatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kama mvuke, tunakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema akiba hii yote tuliyoiweka ili tujenge nyumba. Waliweka hawa watu akiba. Walijua bila akiba kujenga nyumba ya Bwana bado hatujafanya kitu. Yawezekana huku hapo umekaa unafanya biashara, ni mfanyakazi wa serikalini. Je, umeijenga nyumba ya Bwana? Haleluya. Lakini leo ukisikia mchango tu kanisani, unakwenda kutoa kwenye kwa mapepo huko, wanakutabiria huko, unaenda unajitoa, lakini sio kanisa la kiroho. Oh, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15 mpaka 16 yanatuambia hapo, kwenye kweli hutoi, huchangii chochote. Ni mtu wa kuuliza, hey, shalom shalom, habari, ibada ya leo ilikuwaje? Naambiwa ibada ya leo kwa kweli tumemwona Mungu. Mchungaji alisemaje? Anakuambia tulikuwa tu alivyomaliza ibada akatuambia kujenga nyumba ya Bwana, kutoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Afadhali kwa sababu sijaenda. Wewe mwanadamu wewe, acha mazoea. Chochote kukupasacho, yani chochote unachohimizwa kufanya, fanya kwa dakika hiyo hiyo, kwa sekunde hiyo hiyo. Hawa watu walisema sisi tu wa mavumbi tu, sisi tu wageni tu, sisi tunatoweka tu, lazima tuijenge nyumba ya Bwana.
Haleluya. Alafu mwisho wa siku unakuta mtu haonekani kule mtandaoni, maombi, neno aliji, unaanza kujiuliza, huyo mtumishi huyo huyo aliyekataa kutoa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Bwana anaanza samahani, nilikuwa nataka kuwasiliana, samahani, hivi mtumishi fulani yupo kweli? Mbona hatuoni? Hatuoni kazi zake huku, hatuoni mahubiri, hatuoni neno, hatuoni maombi. Ulitoa? Mimi ni mchawi wa kusema nitatumia rada ili nirekodi hivyo vipindi, lakini uko bize na mtumishi mwenyewe nimemwona kwa jinsi alivyo, yani anaonekana tu ni kichaa, yani huyu hana chochote huyu. Unakwenda kwa yani unafuata injili ya viatu wewe. Unafuata injili ya kwamba onekana na suti, ya kwamba onekane yeye ni bora, ya kwamba onekana na kiatu cha gharama. Siko hivyo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa tu na Bwana. Mimi nitabaki kuwa mtumwa, kwa maana hapa duniani mimi ni msafiri, nitakwenda. Tutakutana huko. Nimeshamaliza kazi yangu. Katika Timotheo nasema nitavipiga vita, vita vilivyo imara, imani nitailinda, mwendo nitaumaliza salama. Endelea kuishi kwa kukariri watu. Nyumba ya Mungu hutaki kujenga. Hata ukiambiwa toa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, sasa huyo mtumishi atasimamaje? Atasimama bila kazi? Jamani, atasimamaje? Kwamba aweza tu kula, ataweza hivyo hivyo. Unajua, tusifanye injili ya mazoea. Tusifanye injili ya mazoea. Hata ukiambiwa sapoti, sambaza kazi ya Mungu, hutaki. Share basi na watu, hutaki. Toa basi nyumba ya Mungu. Ona hawa watu, ninarudia haya maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15 mpaka 16 anasema, kwani sisi tu wageni mbele zako, nao wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kimvuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapa. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tuijenge nyumba. Mtu wa Mungu, kwa ajili ya jina lako takatifu, yatoka yote mikononi mwako na yote ni yako wewe. Unaona, pesa inatoka mikononi, pesa inatoka mikononi mwa Bwana. Pesa, maisha ulionayo yatoka mikononi mwa Mungu. Lakini cha kushangaza, nyumba ya Mungu hutaki kujenga, hutaki kabisa. Tena hasa warokole nao tumekuwa kama vile mataifa tu, alafu tuna wivu kama vile nyoka. Mimi siwezi nikatoa, yani mimi siwezi kutoa eti kwa ajili ya kwamba eti mtumishi wa Mungu apate mahali pa kulala. Kweli, acha. Sikutumwa kwa ajili ya sadaka yako, nimetumwa kwa ajili ya ujumbe huo. Akinituma hubiri hivi nitahubiri. Unabaki yani haya mahubiri wewe mtumishi hatari, ulikuwa unalisema, yani kama umeingia ndani, mimi siyajui maisha yako na wala siyatambui na sitaki kuyatambua, ila kikubwa nitakwambia chunga sana mawazo yako. Wenzetu hapa walisema sisi tu mavumbi, Sisi ni wasafiri tu kama baba zetu, toka wameondoka wajarudi, toka mama zetu wameondoka hawajarudi. Hatutarajii tu Baba, hii akiba tuliyotoa ili tuijenge nyumba yako, Maana vyote vinatoka mikononi mwako, maisha yanatoka mikononi mwako, pesa hilo gari ulionayo inatoka mikononi mwa Bwana. Je, umeijenga nyumba ya Bwana? Hapo mwisho wa siku unakuwa mnafiki. Simuoni kabisa, yani ngoja nimtafute. Sasa atasimamaje kuhubiri kama hana mtu wa kumsaidia? Umelisikia neno, toa basi. Hivi nitasimama kuhubiri na vikwazo ndani? Yaani umefukuzwa huko kwenye nyumba za upangaji, wewe lipa kodi, una akili, wakakubamiza huko. Hivi nitasimamaje kuanza kuhubiri Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu?
Huwezi ukafanya kazi ya Mungu ukiwa na vikwazo ndani ya nafsi yako. Maana yake amani kwanza itawale. Sasa hawa watu walijitoa, wakajua wakati tulionao leo na kesho naondoka, lakini tumebaki kuahidi vitu vya uongo. Mimi ninafanya tu, awe ngoja ngoja ngoja, naona kama ngoja hiyo, ngoja ngoja, endelea ngoja ngoja. Pale pale shetani anainua pando, anasimamisha mzizi mkubwa ndani ya roho yako. Kiburi kinainuka na wivu, nasema hapana, bora baki hivyo hivyo. Mwisho mwisho alikuwa anahubiri Injili, haya yanamteka yaliyo makubwa, mwisho mumuoni tena. Mungu alileta chombo ili kwamba Injili ifike mbali, lakini kwa sababu wanadamu hatukutaka kujenga nyumba ya Mungu, tulitaka kwenda kujenga kwa mapepo, tukaamini mapepo kuwa ni Mungu, tukaangalia viatu walivyovivaa, tukaangalia magauni walioyavaa, tukaangalia jinsi walivyosuka hayo marasta, tukaona hapa ndipo kuna uponyaji, tukaacha ukweli wa neno la Mungu, tukajichanganya. Halafu mwisho wa siku Bwana atamchukua aliye wa kwake. Nitaondoka kabisa, hilo ninakwambia. Iko siku na saa ndipo taanza kujiuliza, huyu mtumishi tumpate wapi? Wakati huo mimi sipo, na sitaki nipambwe pambwe mimi kwenye kaburi langu, sitaki kabisa. Mtu alete sijui makokoto, sijui alete zege, sijui alete vigai, hapana. Yani nifukie kama yatima, maana utabaki pale ni mwili, mimi nitakuwa nishaondoka. Sisumbuke na mwili. Chana nao wewe, nizike tu, nifukie. Hata usiponizika ndege wataninyafua, nimekwenda mimi sipo. Hata nisiponyafuliwa na ndege, mbwa watakula mwili wangu. Nitanyamaza kimya. Endelea mazoea hayo hayo. Tunamzoea Mungu kama shemeji yetu. Tunaona nyumba ya Mungu ibaki hivyo hivyo, watu wapigwe, watu wasukumwe, watu wasambaratishwe. Mwisho wa siku unafiki tulioubeba, tunaanza kutafuta mawasiliano, hatumuoni, hatumuoni, atasimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako, mwambie wewe, wewe acha. Acha. Wenzetu hapa anasema, kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu, wote ni kama kivuli. Siku zetu duniani wala taraji ya kukaa hapa. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyokuwekea ili tujenge nyumba yako. Tulijenga nyumba ya Bwana. Wewe hapo na kila kitu, lakini hutaki kujenga nyumba ya Bwana. Sasa wazaje nikasimama kurekodi vipindi, sina vifaa, alafu nasema mimi nilikuwa nataka nitoe, lakini hapana. Hai, ngoja ngoja. Mwingine na anasema mimi na shida zangu siwezi, lakini tambua ya kuwa hawa watu walitoa, wakasema vyote vinatoka mikononi mwako. Akiba hii ni akiba ya ajili ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Wewe umeweka akiba gani? Tuko tu bize, tunataka miujiza miujiza. Tumekwenda kutoa kwa mapepo wala si kwa Mungu. Walitoa sadaka kwa mashetani, tukaacha neno la kweli. Eti wamenisema hivi kanisani michango mbona iishe? Lakini kwa mitume na manabii unatoa pesa, unasahau kujenga nyumba ya Mungu. Tafakari, mtafute Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kweli ipo hapa ninapotoa hii sadaka yafika kwako. Tumebaki na wivu. Halafu nimemwona mtumishi hivi hivi anavyohubiri hivyo, aise, mbona hakuwa amevaa kiasara? Mimi si wa kujiuza kwamba nitasimama nifanye mauzo. Jamani, najiuza nipate pesa.
Mimi si wa Lusifa. Acha nikae hivyo hivyo, acha nihubiri. Walio wa Mungu hata kama ni mmoja watasikia, mradi tu nipate mtu mmoja wa kuingia naye langoni, basi we niache hivyo hivyo. Tuache unafiki mbele za Mungu. Share ujumbe, jina la Bwana libarikiwe. Asante Mungu kwa kunaokoa, asante Mungu kwa kunainua, katika jina la Yesu, amen.